Bismillahi rahmani rahim. Miongoni mwa masharti au mashuruti za kusihi ndoa, moja inaitwa ridha aljanibaini. Ridha aljanibaini, lianna nikaha hayatun taktadhi ibadatun taktadhi hayatan abadiyya, wa hadhihi alhayatu alabadiyatu la ta'ti illa biridha. Moja ya sharti za ndoa kusihi ni kuridhiana pande mbili, anayeolewa na anayeoa. Ingawa hapa kwenye ndoa kuna namna mbili ya wanaoolewa, yuko mtu huitwa thayib na mwingine huitwa bikru. Huyu thayib kwa hakika mpaka aridhie na akubali, na huyu bikru anaweza kuonyesha ishara mbili na watu wawili wakatosha kufasiri hizo ishara mbili kuwa ni kuridhika kwake, nazo ni kunyamaza na kulia. Bikru kama atanyamaza baada ya kuulizwa au akalia, pana watu wawili ambaye ni abu wa jaddu awil wasiyu. Akilia yule binti au akanyamaza, kile kilio atakihisabu kuwa karidhia. Sasa kinyume chake ni thayib, na hawa unaowaulizia nadhani walikuwa wake za watu, hawa si bikru tena, ni thayib. Kwa hiyo waliridhia, wasingeridhia ndoa ingekuwa batili. Na kuweka uelewa sawa, hawakutolewa sadaka kama inavyotolewa chupa hii ya maji. Bwana, haya maji nenda kanywe. Ilikuwa ni hivi: inna tahti arba'atan minan niswa ikhtar minhunna ithnataini man shi'ta utallikuhuma wa tuzawijuhuma. Mimi nina wake wanne ndugu yangu, kwa mapenzi na kwa undugu aliouweka Bwana Mtume Muhammad, basi mimi nitawaacha wawili, tena sio nitakuchagulia hawa wake zangu, mimi nitaacha wawili, uchague mwenyewe. Mimi nadhani wewe mdogo unaona sawa, ile chagua mwenyewe utakao wachagua, mimi nitawaacha, kisha wewe utakwenda kuwaoa. Bila shaka unajua hii ni nikahun jadid wa shurutun jadida wa arkanun jadida, si kama ile ndoa ya kwanza ya mumewe inaendelea. Kwa hivyo waliolewa kwa ridhaa zao na ndoa zao zilikuwa halali, na ukumbuke ilikuwa ni zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna ishkali juu ya ndoa zao. Hawakuambiwa waliolewa bila khiari, waliolewa kwa ridhaa zao, na ridhaa ni moja kati ya sharti za kusihi ndoa. Wallahu waliyut.